Mimi naitwa Philemon Philip Mushi, niko Kiboseed, kampuni yetu ya Kiboseed ambayo ni kampuni yake mama ni Kenya Seed ambayo iko kule Kenya. Kwa hiyo tunafanya ushirika mkubwa sana katika mambo haya. Nichukue nafasi hii kuwakaribisheni wote leo kujifunza habari ya cabbage. Cabbage nzuri sana, cabbage ambayo ni ya muda mrefu, lakini ni cabbage pendwa sana kwa sababu haijapata mbadala. Cabbage hii inaitwa Gloria. Kwa nini Gloria? Gloria kwa sababu Gloria ni cabbage ngumu, yenyewe ni chotara, ni cabbage ambayo haishambuliwi na magonjwa mengi kama zilivyo cabbage zingine, lakini cabbage ngumu ambayo unaweza kuisafirisha kwenye masoko ya mbali. Lakini pia ni cabbage ambayo ni kubwa, inakupa kilo 3 mpaka 5 kwa cabbage moja. Cabbage kama zilivyo cabbage zingine, tunahamasisha wateja wetu kula mboga za majani, cabbage ikiwa mojawapo. Kwa nini? Kwa sababu cabbage ina calcium nyingi sana ambazo wanadamu tunahitaji kama 60% hivi, lakini kuna calcium, kuna chuma na kadhalika. Kwa hiyo ninatamani kumwambia kila mkulima ambaye anataka kununua cabbage, cabbage nzuri ni Gloria, kwa sifa hizo ambazo nimesema. Katika kilimo cha Gloria unatakiwa utumie nafasi ya sentimita 50 kwa 50 ambapo utapata vichwa vya cabbage 20,000. Sasa kama ukipata vichwa vya cabbage 20,000 na kama bei ya cabbage iko chini sana, labda tuseme tuuze shilingi 500 tu, hiyo ni milioni 10. Na cabbage hii Gloria haina gharama kubwa ya uzalishaji. Ni kiasi cha kulima shamba lako, unaliweka liwe vizuri, lakini usisahau kuweka samadi ya kutosha na kutumia nafasi ambazo nimeshauri. Piga dawa kwa wakati, ipe maji ya kutosha kwa wakati. Baada hapo utaona unapata milioni 10 kwa bei ya chini kabisa kila baada ya miezi 3. Kwa hiyo kama ukipanda Gloria, maana yake ni kwamba ukiuza 1000 tayari una milioni 20. Ukitoa gharama za uzalishaji ambazo sio kubwa kama nilivyosema, labda shilingi milioni 1, inayobaki yote ni faida. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa kupitia maonyesho haya ya Nane Nane Arusha kuendelea kuwasihi wakulima wetu, kama ni cabbage unataka kupanda cabbage, panda Gloria. Gloria ni aina ya mbegu ambayo inazalishwa na Syngenta, lakini sisi Kiboseed ni wasambazaji pekee nchini. Baadaye nitapisha kwenye cabbage nyingine inaitwa Imani ambayo nayo ina sifa hizo hizo za Gloria, isipokuwa inapendwa sana katika ukanda wetu wa ziwa. Lakini cabbage pia ambayo ina sifa hizo hizo, kwa sababu sisi ni wasambazaji ambao tunaongea na wadau kabla tujaagiza mbegu. Ukitaka mbegu ya cabbage, chukua mbegu hii Kiboseed. Kwa nini Gloria? Gloria kwa sababu Gloria imetengenezwa kiasi kwamba ina ukinzani wa magonjwa mengi ya shambani. Lakini sikatai, ni kweli kwamba kuna wakati mwingine kutoka mabadiliko ya nchi kunaweza kukatokea janga la wadudu hasa wanaokula majani. Hapo tunamshauri mkulima inapotokea tatizo la namna hiyo aone wataalamu walio karibu naye haraka na mapema iwezekanavyo. Na kama nilivyosema awali ni kwamba gramu 100 tu, gramu 100 tayari inatosha eka nzima kukupatia milioni 10 ambayo mimi nimesema.
Labda pengine kuipata hii milioni 10, hizi cabbage zinatakiwa zilimwe kwenye ukubwa gani wa eneo?
Kuipata milioni 10 ndio nilikuwa natembea na hesabu na wadau wangu kwamba ukitumia nafasi ya 50 kwa 50 utapata cabbage 20,000 kwa ekari moja. Sasa hiyo milioni 10 inatoka kwa ekari moja iliyopandwa vizuri na kutumia vigezo vyote ambavyo sisi kama kampuni lakini na mabwana shamba wetu wanashauri. Wakulima wetu tunawakaribisheni sana katika maduka yetu ambayo yapo nchi nzima, ambayo mbegu hii inapatikana kwa wingi. Tuna duka hapa Arusha, tuna duka Mwanza, tuna duka Mbeya na tuna duka Morogoro. Hivi ni vituo vyetu vikubwa, lakini tuna wataalamu wetu ambao wanatembea na magari. Baadaye tutawapa namba zao za simu uweze kuwapigia waweze kuja hapo ulipo. Sisi Kiboseed hapo ulipo na sisi tupo. Karibuni sana.